Tukuze mwanao. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, e Bwana. Zungumza na moyo wa kila mmoja na nafsi ya kila mmoja wetu. Neno lako ni dawa ya mioyo yetu, e Bwana. Kuna mioyo iliyoumizwa, kuna mioyo iliyochoka, kuna mioyo iliyojeruhiwa, kuna mioyo iliyokata tamaa, kuna mioyo iliyokufa. Haihitaji kitu kingine chochote isipokuwa uweza wa neno lako, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni roho tena ni uzima. Tunaomba ule uzima uliobebwa na neno sasa ukaachiliwe kupitia Roho wako Mtakatifu na kuponya fikra zetu na kuponya fahamu zetu na kuponya mioyo yetu katika namna ambavyo itakuletea wewe utukufu. Ninaomba haya katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Maandiko yetu ambayo tunasimamia katika neno la Mungu mchana huu wa leo yanatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 na mstari wa 26 mpaka ule wa 36. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari ule wa 26 mpaka ule wa 36. Biblia inasema namna hii: Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordan, yeye uliyomshuhudia, tazama, huyo anabatiza, watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Hapo ndipo penye ujumbe wangu, mstari wa 30. Bali hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayeukubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wetu kimebebwa na maneno yanayosema kupungua kwangu na kuongezeka kwa Kristo. Kupungua kwangu, au unaweza ukasema kwetu, lakini kwangu ina saundi vizuri zaidi. Kupungua kwangu na kuongezeka kwa Yesu Kristo. Kupungua kwangu na kuongezeka kwa Yesu Kristo. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ndugu zangu, kwa kuanza tu niseme kwamba ni kusudi la Mungu kwamba mahali popote ambapo Yesu yupo, basi atengenezewe mazingira ya yeye kuzidi, atengenezewe mazingira ya yeye kuongezeka. Ndiyo makusudi ya Mungu.
Ikiwa Yesu ameingia kwenye maisha yako, kusudi la Mungu ni kwamba umtengenezee mazingira ya Yesu kuongezeka. Kama Yesu ameingia au yupo kwenye ndoa au kwenye familia, ni makusudi ya Mungu Yesu atengenezewe mazingira ya yeye kuzidi au mazingira ya yeye kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni rahisi sana kuimba, na tumekuwa tukiimba wakati mwingine kwa hisia kwamba yeye aongezeke na sisi tupungue, lakini katika utekelezaji, katika uhalisia imekuwa sivyo. Tunaimba kwa mdomo tu, lakini ukiangalia kwenye maisha yetu, sisi ndiyo tumeongezeka na Yesu amepungua kwenye maisha yetu. Sisi ndiyo tumeongezeka na Yesu amepungua kwenye ndoa zetu. Sisi ndiyo tumeongezeka na Yesu amepungua kwenye kanisa letu au kwenye dhehebu letu. Lakini ni makusudi ya Mungu kwamba sisi tupungue na yeye azidi na yeye aongezeke. Glory be to God. Ndio maana ukiangalia Roho Mtakatifu katika somo hili anakusudia kutufundisha. Amebeba makusudi ya kutufundisha ili tujue namna ya kumtengenezea Yesu mazingira ya kuongezeka, iwe kwenye maisha yako binafsi, iwe kwenye ndoa yako, iwe kanisani kwako, iwe kwenye ofisi yako. Lengo la somo hili, Roho Mtakatifu anataka kukupa maarifa ya namna utakavyofanya wewe kupungua na namna ya kumpa Yesu nafasi ili aongezeke. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimnyima Yesu mazingira ya kuzidi, mazingira ya kuongezeka, hutaweza kuona utukufu wake kwenye maisha yako. Hutaweza kuona utukufu wake kwenye ndoa yako. Hutaweza kuona utukufu wake kwenye maisha yako. Na hiki ndicho kifungo ambacho shetani amekiweka. Tumeokoka sawa, lakini sisi tumezidi na Yesu amepungua. Tumeokoka sawa, lakini ukiangalia kwenye ndoa zetu sisi tumezidi na Yesu amepungua. Matokeo yake Yesu haongezeki, Yesu haonekani, hatuoni utukufu wake, hatuoni mamlaka yake, hatuoni uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu haongezeki Yesu. Sisi ndiyo tumezidi, sisi ndiyo tunaongezeka, lakini yeye haongezeki. Yohana anasema, furaha yangu imekamilika kwa sababu mimi sharti nipungue ili yeye aongezeke. Glory be to God. Ndugu zangu, kitu chochote kinachoongezeka maana yake kinakuwa. Kitu kinachoongezeka maana yake kinachukua space, kinachukua nafasi. Kitu kinachoongezeka maana yake kinakuwa na nguvu. Ndio maana kwenye Wagalatia 4:19 Paulo anasema vitoto vyangu, Wagalatia 4:19, nawaonea utungu mpaka Kristo atakapoumbika. Manake Kristo yuko ndani yenu, aumbike, manake aongezeke, manake akue, achukue nafasi kwenye mioyo yenu, kwenye fahamu zenu, mpaka Kristo atakapoumbika ndipo mtauona utukufu wake. Mpaka Kristo atakapoumbika ndipo mtauona uwezo wake. Mpaka Kristo atakapoongezeka ndipo mtafaidi kuwepo na Kristo kwenye maisha yenu. Glory be to God. Ukiangalia kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 80 tunamuona Yohana pale anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa jangwani. Akakua akaongezeka nguvu rohoni. Maana yake umungu ulikuwa unaongezeka ndani yake. Ule umungu ulivyokuwa unaongezeka ndani yake, alikuwa jangwani. Sasa nafasi ya jangwa kumshika Yohana ikawa haitoshi tena. Unajua jangwa likabidi limteme. Unajua ikabidi atoke aende kukutana na watu wa Israeli ili wakutane na nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake Kristo alikuwa anakuwa, Kristo alikuwa anaumbika kiasi ya kwamba uwezo wa kukaa jangwani tena ulikuwa hautoshi.
Ile hali ya kukua kwa Kristo ilibidi kumtoa kwenye jangwa na kuwakutanisha na Israeli namna hii. Unajua, akatoka akiwa amejaa nguvu nyingi, akawa anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Glory be to God. Mimi nakwambia, ukiwa kama Mungu au Yesu akiwa anakuwa ndani yako, kule nyumbani kwako hakuwezi kutosha. Yesu akiwa anakuwa ndani yetu, unajua Mbezi haiwezi kututosha. Tutakuwa tunapanuka namna hii, tutakuwa tunaongezeka namna hii. Unajua tutawafikia watu sehemu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ameongezeka. Kristo akiongezeka, utukufu wake unaonekana. Kristo akiongezeka, nguvu zake zinaonekana. Kristo akiongezeka, hekima yake inaonekana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 40. Biblia inasema yule mtoto akakua akaongezeka. I like it. Akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Hapa anaeleza habari za Yesu Kristo, na yeye alikuwa ile hali ya umungu ndani yake ilikuwa inakuwa, ilikuwa inaongezeka kiasi kwamba alifika mahali nyumbani kwa mama yake hakukutosha tena, nyumbani kwa wazazi wake hawakutosha tena, ilibidi aingie hekaluni. Kwa nini? Kwa sababu ile hali yake ya kukua ilikuwa haimtoshi tena pale nyumbani, ikabidi aingie hekaluni aanze kugusa maisha ya watu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukui, huwezi kugusa maisha ya mtu yoyote. Kama Kristo hakui ndani yako, haongezeki, huwezi kugusa mume wako hapo nyumbani, huwezi kugusa watoto wako hapo nyumbani, huwezi kugusa majirani zako hapo nyumbani. Ndio maana Yohana anasema mimi nipungue, Kristo aongezeke. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Kutoka sura ya 1 mstari wa 7. Anasema na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka na kujengea msingi hapo, na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi. Manake walichukua nafasi, manake walipata nguvu, manake walikava kila mahali. Anasema nao wakaendelea kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Unapoongezeka, mimi nakwambia hii Mbezi haitatutosha. Tunaongezeka nguvu, tunaongezeka nafasi namna hii. Yesu wetu anapanuka namna hii, maana yake atawagusa mpaka walio mbali. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa ndani yetu. Kristo anaongezeka ndani, na ndiyo kusudi la Mungu aliye hai. Kutoka sura ya 1 mstari wa 10, Biblia inasema haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka, tena ikatokea vita na wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Wamisri waliogopa ongezeko la wana wa Israeli. Kwa hiyo wakasema tuwatendee kwa akili wasiongezeke. Wakiongezeka tumepigwa. Maana yake watachukua nafasi, nguvu yao itaongezeka namna hii. Na hapa ndugu zangu nawaambia, ndipo palipo na kifungo. Umeokoka miaka 20 iliyopita, lakini wewe umeongezeka, ila Kristo amepungua. Na kwa sababu hiyo umebananishwa namna hii kwenye mabano na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Kristo haongezeki, haongezeki, haongezeki. Ndio maana magomvi kati ya sisi na majirani zetu, magomvi sisi na wake zetu, magomvi sisi na waume zetu, kwa sababu Kristo haongezeki. Anasema na tuwatendee kwa akili wasiongezeke. Na ndiyo shetani anavyotutendea sisi kwa akili, kwamba Kristo asiongezeke kwenye maisha yetu. Kristo akiongezeka, ndoa zetu zimepona. Kristo akiongezeka, kanisa letu limepona. Kristo akiongezeka, taifa letu limepona. Kristo akiongezeka, watu watafunguliwa. Kwa hiyo shetani anatenda kwa akili kwamba umeokoka sawa, lakini nitakudhibiti Kristo asiongezeke. Kaa hapo hapo kwenye ndoa, na machuki na maasira na maroho ya nini, kaa hapo hapo, kufa hapo hapo, lakini Kristo haongezeki. Lakini kitu kinachopungua ni kitu ambacho hakichukui nafasi, kinapungua, hakionekani maana yake.
Kinapungua manake hakisikiki. Kinapungua manake hakina nguvu, ni dhaifu. Kwa hiyo Israel walikuwa wakiongezeka, Wamisri wanapungua. Angalia hiyo mekanizmu. Israel wakiongezeka, Wamisri wanapungua. Wamisri wakajua, wakasema tuwabane kwenye ongezeko, ili sisi Wamisri tuongezeke, wao wapungue, tuweze kuwadhibiti. Na ndiyo mkakati wa shetani. Maana yake nini? Maana yake kiwango cha kuongezeka Yesu Kristo katika maisha ya mtu kinategemea kiwango chako cha kupungua. Kiwango cha kuongezeka Yesu kwenye ndoa yako kinategemea kiwango gani wewe umepungua kwenye hiyo ndoa. Kiwango cha kuongezeka Yesu kwenye kanisa letu kinategemea ni kiwango gani mchungaji amepungua au kanisa zima limepungua, ndipo Yesu anaweza akaonekana. Kiwango chetu cha kumuona Yesu akijifunua na kuachilia utukufu wake kanisani kwetu kinategemea nafasi ambayo tumempa ili aweze kuongezeka. Yesu hawezi kuchukua nafasi ambayo hajapewa, haiwezekani. Iwe kwenye ndoa yako, iwe kanisani, kwenye maisha yako, nafasi ambayo hajapewa hawezi kuchukua. Na liko tatizo. Kwa nini tunakaa maisha ambayo hatuuoni utukufu wa Mungu, hatuuoni uwezo wa Mungu, lakini tunasema tumeokoka, tumeokoka, hatuoni utukufu wa Mungu? Ni kwa sababu viburi vyetu vimekuwa zaidi, kwa hiyo vimemnyima Yesu nafasi. Ni kwa sababu vyeo vyetu vimekuwa zaidi, vimemnyima Yesu nafasi ya kukua. Ni kwa sababu mawazo yetu ya hovyo yamekuwa zaidi kiasi kwamba Yesu hana nafasi. Wewe jiangalie mwenyewe, umeongezeka sana. Kiburi chako, maneno yako, mawazo yako, mitazamo yako, ni wewe, full of yourself, umeongezeka. Kama umeongezeka, Kristo lazima apungue. Na ndio maana nikupe mfano napokujengea msingi. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8. Paulo anasema, na kusudi nisipate kujivuna, nisipate kujivuna, niliwekewa mwiba, mjumbe wa shetani unitese. Maana yake anachosema ni nini? Mungu akiona umejaa wewe mwenyewe namna na Kristo hapati nafasi, anaachilia mazingira ambayo yatakuondolea comfortability, mazingira ambayo yatakuletea kilio, mazingira ambayo yatakubana namna hii. Lakini unaweza ukalia alafu ukakosa ufahamu kwa nini hayo mazingira yamekuja. Paulo alijua, akasema mazingira haya yameletwa kama mjumbe wa shetani. Sio niache huduma, sio nitoke kwenye ndoa, lakini anasema ili nisipate kujivuna. Maana yake majivuno yasichukue nafasi kubwa kwenye huduma yangu. Yakichukua nafasi kubwa, Yesu hataonekana. Yesu asipoonekana, watu hawataguswa, watu hawatauona utukufu wa Mungu. Kiburi changu kwenye ndoa yangu na kwenye utumishi wangu kikichukua nafasi kubwa namna hii, Yesu atapotea. Kiburi kitamficha Yesu, majivuno atamficha Yesu, kwa hiyo Yesu hataonekana. Mungu ni mtaalamu sana. Kwa hiyo anasema nilipewa mjumbe wa shetani. Anasema nilimsihi Mungu mara tatu, niondolee hiki kitu kinaniumiza, niondolee huu mtihani unaniumiza. Akamwambia sio swala la kukuondolea hiyo shida. Akamwambia neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Maana yake hiyo hali sitaiondoa, ila nitakupa uwezo wa kustahimili mpaka Kristo aongezeke. Glory be to God. Mpaka Kristo aongezeke kwenye hiyo ndoa, Maana kwa sasa ninyi ndio mmeongezeka sana kwenye ndoa yenu, ujuaji wenu umeongezeka, kiburi chenu kimeongezeka, mambo yenu Kristo haonekani. Hivi sasa kwenye kanisa lenu ujuaji wenu ndio umeongezeka, elimu yenu ndio imechukua nafasi, vyeo vyenu vimechukua nafasi. Ndio maana Kristo haonekani mpaka mtakapompa Kristo nafasi, ninyi mpungue na Kristo aonekane. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo usije ukafikiri kila mateso yanayokuja ni kwamba sasa naacha huduma nimeumia sana. Come on. Sasa namwacha huyu mwanamke nimeumia sana. Come on. Kaa vizuri na Mungu. Sio kila mateso mengine ni kwa ajili ya kukureduce wewe, maana ulikuwa umeongezeka sana. Kwa hiyo Mungu anakupunguza namna hii ili Kristo apate kuonekana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa mchana wa leo? Yesu Kristo. Ndio maana sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari wa 8 mpaka ule wa 15, Matendo ya Mitume sura ile ya 14, Paulo alifika kwenye mji mmoja akamkuta mlemavu, sijui kule alikuwa ni kipofu, mtu ana matatizo. Paulo akaachilia uwezo wa Mungu aliye hai, yule mtu akafunguliwa namna hiyo. Alipofunguliwa wale watu wakaja wakasema miungu imetutokea kwa jinsi ya kibinadamu. Manake wakawafuata kina Paulo namna hii, wanataka wawatolee sadaka, wawatolee dhabihu namna hii. Paulo alivyoangalia namna hii akasema, bwana zangu, bwana zangu, msifanye hivyo. Mimi ni kama ninyi tu, sisi ni kama ninyi. Haya mambo ni Mungu ameufanya kwa uwezo wake, sisi ni kama ninyi tu, msifanye hivyo. Paulo alikuwa anasema nini? Alishafundishwa shule na Mungu aliye hai kwamba majivuno hayafai. Ukiinua majivuno Kristo atapungua, utaonekana wewe. Walipotaka kumtolea dhabihu namna hii, wakisema miungu imetutokea, Paulo akasema msifanye hivyo, sisi ni kama ninyi. Kwa nini? Alichokuwa anasema, alikuwa anasema sisi tupungue ili Kristo azidi kuonekana. Ni watumishi wangapi leo hii wanaweza kufanya kama Paulo, wakati watu wanakuja kuwasujudia, wakati watu wanakuja kuwainua namna hii, wakasema msifanye hivyo, sisi ni kama ninyi. Kwanza leo hii watumishi wanataka waonekane wa tofauti, hawataki kuonekana kwamba wao ni sawa na watu waliokaa kule. Lakini Paulo anasemaje? Sisi ni kama ninyi tu, hatuna tofauti. Mungu aliyo ndani yenu ndio aliye ndani yetu, wala huna haja ya kusema Mungu wa Baba Undole, hakuna, kwa sababu Mungu aliye ndani yangu ndio aliye ndani yako. Tusitengeneze mazingira kuonyesha kwamba kama mimi nina Mungu sana wa tofauti kuliko ninyi, hakuna. Mungu aliye ndani yako ndio aliye ndani yangu. Mimi nimepewa neema tu ya kuongoza ninyi. Glory be to God. Leo hii tumefika mahali tunatengeneza mpaka namna hii. Tunataka watu watuogope, tunataka watuone kama sisi tuna kitu cha ziada, tunataka watu watuone kama sisi tuko. Paulo anasema hapana, msifanye hivyo, msifanye hivyo, mimi nipungue ili yeye apate kuongezeka. Glory be to God. Napenda kama lile neno la malaika. Malaika alipomtokea Yohana namna hii, Yohana akataka kumsujudia, akamwambia usinisujudie mimi, msujudie Mungu aliye hai, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Msujudie Yesu, usinisujudie mimi. Maana yake anasema mimi nipungue, lakini Yesu Kristo aongezeke. Ni nani mwana Potters leo hii atakayebeba hii roho na kusema Baba, mimi nipungue kwenye mawazo yangu, lakini wewe uongezeke. Mimi nipungue kwenye maneno yangu, wewe uongezeke. Mimi nipungue kwenye tabia yangu, wewe uongezeke. Akiongezeka, watu wataona hekima ya Mungu ndani yako. Akiongezeka, watu wataona maarifa ya Mungu kwenye kinywa chako. Akiongezeka, watu wataona upole wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini ukiwa wewe ndio umeongezeka, tutakayoyaona tutajua wenyewe. Paulo anakataa kutolewa sadaka na kusujudiwa namna hiyo. Anasema mimi ni kama ninyi tu, kama ninyi tu, isipokuwa Mungu ameachilia neema. Mnanitolea mimi sadaka kama mimi ni Mungu. Sasa mimi sio Mungu, sio Mungu.
Watumishi wangapi leo hii tunapenda kuonekana sisi kama miungu? Baba, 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 sawa sawa, lakini wewe ukizidi kama mchungaji, Kristo asionekane, asiongezeke, wewe ukaongezeka, hilo kanisa litakaa watu waone utukufu wa Mungu? Haiwezekani, hakutakuwa na mabadiliko. Lakini mimi, watoto wangu na ninyi, lazima tupungue. Viburi vyetu vipungue, majivuno yetu yapungue, maneno maneno yetu yapungue, mawazo ya hovyo hovyo machafu machafu yapungue, ili Kristo aongezeke. Kristo aongezeke. Wanangu, chukueni hii, chukueni hii, itatusaidia, itatuponya. Sasa wanafunzi, naingia kwenye teksti yangu sasa. Wanafunzi wa Yohana walimwendea Yohana kwa sababu walimuona Yesu anabatiza, alafu watu wote wanakwenda kwake. Biblia inavyosema watu wote walikuwa wanamwendea Yesu Kristo, wakasikia hasira, wakasikia wivu, wakamwambia Yohana, mbona yule mtu uliyekuwa naye ng'ambo ya Yordani kule ukimshuhudia anabatiza na watu wote wanamwendea yeye? Wewe kiongozi wetu unakosa umaarufu sasa. Wewe kiongozi wetu unakosa watu sasa. Watu wote wanamwendea yeye. Yohana alijua kitu ambacho wanafunzi wake hawakukijua. Yohana alijua kwamba anapaswa yeye kupungua ili Yesu aongezeke. Wanafunzi hawakujua, ila Yohana alijua. Waumini wako wanaweza wasijue kwamba wewe mchungaji unapaswa kupungua, alafu Kristo aongezeke. Kwa hiyo watakurundikia masifa, watakurundikia kila kitu, utapata kiburi, utainuka. Matokeo yake Kristo atakuwa duni na wewe mchungaji ndio utaonekana. Tukatae katika ulimwengu wa roho na wa kimwili pia. Njia ya Kristo kuongezeka, Yohana alijua ni yeye kupungua. Kwa hiyo haikumsumbua alipoletewa maneno na wanafunzi wake, haikumsumbua kwa sababu Yesu akipungua, Yesu asipoonekana, asipoongezeka, asiposikika, hatuwezi kuona ukuu wake katika maisha yetu, hatuwezi kuona uwezo wake katika ndoa zetu, hatuwezi kuona hekima yake. Ndiyo maana kwenye ule mstari, kwenye sura ya kwanza kitabu cha Yohana mstari wa 26, Yohana anawajibu, anasema mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama msiyemjua ninyi. Nilitafakari sana. Yesu amesimama katikati yao, lakini hawamjui. Maana yake nini? Maana yake hawajampa nafasi. Kwa sababu hiyo Yesu haongezeki. Kwa sababu hiyo Yesu hakui. Kwa sababu hiyo Yesu haonekani. Na kwa sababu hiyo hawa notice uwepo wa Yesu Kristo. Inawezekana uko kanisani, Yesu yuko katikati yetu, lakini watu hawamtambui. Kwa nini? Kwa sababu hajapewa nafasi. Sisi tumeongezeka sana, lakini Yesu amepungua. Tumeongezeka sana kwenye mawazo yetu, lakini Yesu amepungua. Yohana anawaambia yupo katikati yenu, lakini hamumjui. Kwa sababu gani? Hamjampa nafasi. Kazi ya Yohana, ndugu zangu, ilikuwa ni kumtengenezea Yesu mazingira ya kuongezeka. Yesu wako ni Yesu gani? Anayeongezeka au asiongezeka? Kama kinaongezeka kiburi chako, Yesu lazima atapungua. Kama yanaongezeka matusi mdomoni mwako, Yesu atapungua kwenye maarifa yake kwenye kinywa chako. Kama yanaongezeka masengenyo, Yesu lazima apungue. Kama inaongezeka fitina kwenye maisha yako, watu hawawezi kumuona Yesu, kwa sababu hayo yote yanamficha Yesu asionekane. Yohana alijua ili watu wanufaike na Yesu lazima yeye apungue, vinginevyo watu watamuona yeye na hawatamuona Yesu.
Watu watamuona mchungaji na hawatamuona Yesu. Unapotoka nyumbani, mtu wa Mungu, unakuja kumsikiliza nani hapa kanisani? Unakuja kumwangalia nani hapa kanisani? Unakuja kumsikiliza mchungaji Undole? Unakuja kumuona mchungaji Undole? Ondoa hayo mambo, ondoa hayo mambo. Yesu lazima aongezeke. Sema, Baba, ninakwenda kanisani, ninataka kukuona wewe. Utamtumia mchungaji wangu sawa, lakini nataka nikuone wewe, nataka nione nguvu zako, nataka nione mamlaka yako. Hata ukiimba uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uonge. Inatoka rohoni kwamba kwenye mawazo yako sitaki vitu vinavyoweza kumbanabana Kristo, kwenye maneno yangu sitaki vitu vinavyoweza kumbanabana Kristo, kwenye moyo wangu sitaki vitu vinavyoweza kumbanabana Kristo. Ninataka mimi nipungue. Ndio maana Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 31, Yohana anasema wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji, vinginevyo mimi Yohana si lolote, si lolote. Kusudi adhihirishwe. Yesu wako unamdhihirisha kwenye ndoa wewe, au unadhihirisha kiburi chako tu kwenye hiyo ndoa? Unamdhihirisha Yesu kwenye ndoa yako, au unadhihirisha hali yako ya kujihesabia haki tu? Unamdhihirisha Yesu kwa majirani zako? Hakuna mwanamke atakayenufaika na Yesu hata kama mume wake ameokoka, isipokuwa mumewe amekubali kupungua na Yesu kuongezeka. Hakuna mwanaume atakayenufaika na Yesu wa mkewe kama mkewe hajakubali yeye kupungua na Yesu kuongezeka. Haiwezekani. Hakuna waumini watakaonufaika na Yesu hata kama hilo kanisa ni la kiroho kiasi gani, mpaka mchungaji na dhehebu lake watakapoamua kupungua na kumpa Yesu nafasi ya kuongezeka. Vinginevyo tutaona tu cheo cha huyo mwanamke kwenye hiyo ndoa, tutaona tu uwezo wake wa kutafuta pesa kwenye hiyo ndoa, tutaona tu uwezo wake wa cheo chake huyo mwanaume, tutaona pesa zake tu, tutaona, lakini hatumuoni Yesu. Watoto wangu, hatuna budi tupungue. Hata kama mke wangu angenidharau kiasi gani, nachotaka Yesu aonekane. I'm nothing. I'm nothing. Hata kama mume akinidharau kiasi gani, nachotaka ni kumdhihirisha Yesu. Acha mimi nidharauliwe, lakini Yesu aonekane namna hii, mimi nipungue. Bwana Yesu asifiwe. Yohana ile sura ya 3 mstari wa 30. Hali ya Yesu ya kutokuongezeka katika ndoa, maisha inaondoa furaha. Yohana anasema hivi, hii ndiyo imetimiza furaha yangu, mimi nipungue, yeye azidi, yeye aongezeke. Maana yake nini? Maana yake kama kwenye ndoa mume ameongezeka sana, huwezi kukuta furaha kwenye hiyo ndoa. Kama kwenye hiyo ndoa mke ameongezeka sana, huwezi kukuta amani na furaha kwenye hiyo ndoa. Lakini kwenye ndoa ambayo Kristo ameongezeka namna hii, alafu mume amepungua, alafu mke amepungua, mimi nakwambia uta experience kitu kama alicho experience Yohana. Anasema hii ndiyo furaha yangu. Furaha yangu kama mwanaume kwenye ndoa sio kuonyesha kiburi changu na ubabe wangu. Furaha yangu kwenye ndoa mimi kama mwanamke sio kuonyesha ujuaji wangu. Furaha yangu kama mchungaji kwenye kanisa langu sio kuonyesha hali yangu. Anasema furaha yangu ni kuona pale ambapo Kristo amepata nafasi na waumini wote wanasema, oh, nimemuona Yesu amegusa maisha yangu, nimemuona Yesu amebadilisha fikra zangu, nimemuona Yesu amegeuza tabia yangu. Hiyo ndio furaha ya waumini, hiyo ndio furaha ya mchungaji, kwa sababu wote tumepungua na Kristo ameongezeka. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndoa na maisha ambayo mtu ndio ameongezeka, hakuna furaha, hakuna furaha. Nataka Tutaona kiburi chako, tutaona majivuno yako, tutaona uasherati wako, tutaona uongo wako, tutaona umbea wako, tutaona wewe umeongezeka, Kristo amepungua sana. Hapo mahali huwezi kukuta furaha ya Mungu, hapo mahali huwezi kukuta upendo wa Mungu, hapo mahali huwezi kukuta wema wa Mungu. Kwa sababu hiyo Kristo hadhihiriki tena, watu hawamuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akiongezeka, akiongezeka kwenye maisha ya mme wako utaiona hekima ya Mungu kwenye maisha ya mme wako, utaona maarifa ya Mungu kwenye maisha ya mme wako, utaona busara ya Mungu kwenye maisha ya mme wako. Kama Yesu akiongezeka kwenye maisha ya mke wako na yeye akapungua, utaona wema wa Mungu kwenye maisha ya mkeo, utaona faraja ya Mungu kwenye maisha ya mkeo, utaona zile tabia zote za kimungu. Hapo unajua Kristo ameongezeka na huyu mama amepungua, na huyu mama amepungua. Ukiangalia kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 anasema alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake, ameshakuja kwake, kwao, wale walio wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake nini? Alikuja kwake, lakini wale ambao amekwenda kwao hawakumpa nafasi. Na kwa sababu hawakumpa nafasi, hakudhihirika kwao. Na kwa sababu hakudhihirika kwao, hawakuona utukufu wa Mungu. Kwa sababu hawakuona utukufu wa Mungu, hawakufurahia uwepo, nguvu, mamlaka, upendo na uwezo wa Mungu aliye hai. Ndio maana nataka kukwambia, kuokoka sio tija, kuwa na Yesu sio tija. Anaweza akawepo kwako, lakini hukumpa nafasi, hukumpa nafasi, ukaamua kukipa nafasi kiburi chako, ukaamua kukipa nafasi matusi na uongo ulionao, ukaamua kuipa nafasi vitu vingine. Yeye anaangalia tu, anaangalia, lakini anasema wale waliompokea wakampa nafasi, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Maana yake alibadilisha namna ya kufikiri kwao, alibadilisha namna ya kuwaza kwao, alibadilisha namna ya kutenda kwao, alibadilisha namna ya kutafsiri mambo. Wale waliompokea na kumpa nafasi aliwapa uwezo. Come on. Aliwapa uwezo. Swala la kuwa mtoto wa Mungu linahitaji uwezo kutoka kwa Mungu. Swala la kubadilisha fikra zako linahitaji uwezo wa Mungu aliye hai. Swala la kubadilisha mitazamo yako linahitaji uwezo wa Mungu aliye hai, na hilo haiwezekani isipokuwa umempa nafasi. Unaweza ukawa naye moyoni mwako, lakini hujampa nafasi. Umejipa nafasi wewe mwenyewe. Ndio maana usikilizi cha mtu huambiliki, huelezwi. Ujue kwamba wewe umeongezeka sana na Kristo amepungua. Lakini sikia neno la Bwana mchana wa leo. Yohana anasema furaha yangu mimi nipungue kwenye ndoa yangu, furaha yangu mimi nipungue kwenye utumishi wangu, ili yeye aongezeke. Oh, ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Bwana, natamani uongezeke kwenye fikra zangu, natamani uongezeke kwenye moyo wangu, natamani uongezeke kwenye kinywa changu, natamani uongezeke kwenye ndoa yangu, ili furaha yako iweze kuwa kamilifu. Oh, uongezeke Bwana, uongezeke Bwana. Natamani kupungua kwenye ndoa yangu, natamani kupungua kwenye utumishi wangu, sihitaji kuonekana. Ukiona mke wako anakimbia, ukiona mume wako anakimbia, maana yake wewe umeongezeka sana. Ndio maana hamna busara ya Mungu kwenye maisha yako, ndio maana hamna maarifa ya Mungu kwenye maisha yako, ndio maana hamna utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ukiona watu wanakaa mbali na wewe, maana yake wewe umeongezeka sana na Kristo amepungua. Oh, watoto wangu, tutafute Yesu kuongezeka na sisi tupungue. Haleluya kwa mwana kondoo. Kuwa na Yesu sio hoja. Je, unampa nafasi? Anaweza kuja mpaka kwako, lakini ukamnyima nafasi. Alikuja kwake, lakini wale walio wake hawakumpa nafasi ya kuongezeka. Una miaka 20 sijui mingapi ya kuokoka, lakini bure, hamna utukufu wote wa Mungu.
Nawezaje kumtengenezea Yesu mazingira ya yeye kuongezeka katika maisha yangu? Nawezaje? Tunaangalia mfano wa Yohana. Tunacheza na Yohana. Jambo la kwanza, ili uweze kumtengenezea Yesu mazingira ya kuongezeka na wewe kupungua, jambo la kwanza lazima uwe na nia au utayari wa kupungua. Nia au utayari wa kupungua. Tunamuona Yohana alikuwa na nia na utayari wa kupungua. Yohana alikuwa na utayari wa kumpa Yesu nafasi. Sasa ili Yesu aongezeke, ili Yesu aonekane, namna bora ya kumfanya Yesu aonekane ni kumpa nafasi. Na namna bora ya kumpa nafasi Yesu ni kujinyima wewe nafasi. Sijui kama umenisikia vizuri. Ili Yesu aonekane ni lazima umpe nafasi. Na namna bora ya kumpa Yesu nafasi kwenye ndoa, kwenye maisha yako binafsi, kwenye huduma ni kujinyima wewe nafasi ya kutakataka kutukuzwa tukuzwa, ya kutakataka kuonekana onekana, ya kutakataka kuabudiwa abudiwa, ya kutakataka kusifiwa sifiwa. Jinyime wewe nafasi. Yaani kama mkeo hajakuabudu na kunyenyekea nyenyekea na kulialia namna hii, hujaona kama wewe ni baba mwenye nyumba. Wewe unachukua sehemu ya Mungu. Jinyime nafasi. Kama wewe ni mama hujapigiwa pigiwa magoti na kuombaomba msamaha na kuna ile, basi unaona wewe unachukua nafasi na hutaki kumpa Mungu nafasi yake. We jinyime nafasi, mpe Mungu nafasi yake. Kama mchungaji unataka tu ndio hivyo kuinuliwa inuliwa kutukuzwa tukuzwa, nasema hivi mchungaji, jinyime nafasi, mpe Mungu nafasi yake. Ujizuie wewe kuongezeka. Yohana anasema mimi, hebu sema mimi. Mimi sina budi kupungua. Manake ninalazimika kupungua na yeye azidi, aongezeke. Anaposema mimi, manake nini? Mawazo yako sio wewe. Bwana Didas, mawazo yako sio wewe. Mawazo yako ni wewe, si ndio? Maneno yako ni wewe, si ndio? Kiburi chako ni wewe. Utakatifu wako ni wewe. Kuhudumu kwako ni wewe. Huwezi ukajitenganisha wewe na maneno yako. Kwa hiyo Yohana anaposema mimi nipungue, maana yake anasema hivi, maneno yangu ya hovyo yote na yale ya kujipendelea mimi na kujiinua mimi, hayo yapungue, yaongezeke yale ya Kristo. Maana yake fikra zile za hovyo hovyo, potofu potofu zile, mawazo machafu ya ovyo yale yapungue, yakae mawazo ya kutafakari kwamba hivi na miaka 40 nimefanya nini kwa ajili ya Bwana? Nimebakiza miaka mingapi huko mbele sijui. Nitamfanyia Mungu nini nitakachokiacha hapa duniani, nitakachokumbukwa nacho? Hayo yani Kristo aongezeke kwenye mawazo yako, wewe upungue. Unajichoshaje kwenye akili kwa kuwaza vitu vya ovyo? Kwa ovyo, nitamkomeshaje yule? Nitampigaje yule? Nitamwekeaje hivi? Nitamfanya. Unajichosha huku huku. Ondoa hiyo, wewe upungue. Yohana anachosema, mawazo yangu, maneno yangu, kiburi changu, majivuno yangu, haki yangu, utakatifu upungue ili yeye aongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Paulo sehemu nyingine anasema kwenye Wafilipi 3:9, anasema Wafilipi 3:9, anasema hataki haki yake yeye mwenyewe ndiyo ionekane, lakini anataka haki ya Kristo. Wanandoa siku zote wanataka tu haki zao wenyewe. Mimi nina haki kuliko mke wangu, mke nina haki kuliko mume wangu. Haki zenu ninyi wanandoa wekeni chini, wekeni haki ya Kristo peke yake, haki ya Kristo peke yake, haki ya Kristo peke yake. Wakristo, kila mtu anataka kujihesabia haki yeye, weka chini haki ya Kristo peke yake ndiyo ionekane. Tunampa Kristo kuongezeka namna hii. Una haki gani wewe? Wewe una haki gani? Wewe una haki gani wewe? Una haki gani? Una haki wewe? Una haki wewe? Bila Kristo kukupa haki yake, wewe una haki gani wewe? Mpaka unashindwa kumsamehe mwenzako, Mpaka unashindwa, umebeba, utafikiri wewe ndio wewe. Una haki gani unashindwa kumsamehe jirani yako? Unashindwa kumsamehe, una haki gani wewe? Haki yako ni ipi? Paulo anasema haki ya Mungu ndiyo ionekane maishani mwako. Mwangalie yule Farisayo, alizidi sana. Mimi ninatoa, mimi kuliko wengine, mimi ndio fungu la kumi sana, mimi naomba sana, mimi. Alizidi namna hii, Mungu akapungua namna hii. Bomoa, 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 bomoa. Mwambie jirani yako, bomoa. Bomoa iko kiburi, bomoa, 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 bomoa. Kristo aongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na mkakati mmojawapo wa Yohana kujipunguza yeye ilikuwa ni kufunga na kuomba. Hicho kiburi unachokiona hivyo, kuna somo juzi nimeliandaa kuhusu kiburi. Mungu alinisemesha miezi sasa. Jana nilivyorudi nikaona nikapata msisitizo sana, yani nikakaa chini kuhusu kiburi. Balaa. Balaa. Hakuna mtu atachomoka hapa kuhusu kiburi hapa, kuanzia huku madhabahuni, kiburi hayupo atakayechomoka. Yaani wote tunikulia toba namna hii kwamba Bwana nisaidie, nisaidie. Yaani hapa hapa viburi vimezidiana tu namna hii. Cha mchungaji labda kiko hapa, sijui cha nani kiko hapa, cha nani sijui kiko hapa. Yaani vimezidiana tu hivi hivi. Lakini hapa ndani ngoja hilo somo likija. Likija sifa za kiburi, sijui kama kuna mtu atapona kuanzia huko huko. Yaani ufanye tu moyo wako kuwa mgumu, lakini nakwambia hayupo atakayepona. Kwa hiyo Yohana alijua ili yeye apungue kuna midude mingine. Hebu sema midude. Kuna midude haitoki mpaka kwa kufunga na kuomba. Mpaka kwa kufunga na kuomba. Nilikuwa mahali fulani kwenye msiba. Sasa baada ya msiba watu wanafanya vikao vya ndugu. Unaangalia mtu lidude limepanda namna hii linatetemeka mpaka mikono, yani hasira, pepo mchafu, hasira lile lile alitoki lile mpaka umfunga na kuomba. Nakwambia vinginevyo litakufanya wewe uongezeke namna hiyo. Ukikaa kwenye ndoa ukiunguruma hapo, kama ndio wewe ni mwanamke hakuna, kila mtu anaingia. Kama wewe ni mwanaume, kila mtu anatafuta mahali pa kwenda namna hiyo. Dude limekaa hapo, huwezi kulipunguza hilo mpaka umeamua kufunga na kuomba, kwambia Mungu, hii hasira hii inakufanya wewe usionekane, hiki kiburi hiki kinakufanya wewe usionekane, na kivunja na kiharibu. Yaani hilo ni jukumu lako wewe mwenyewe, sio kazi ya mchungaji wako, sio kazi ya wewe mwenyewe. Jipeleke msalabani, jipeleke msalabani. Maombi, maombi, maombi na kufunga ndiyo yanaweza kupunguza kiburi chako, hali yako ya kutaka umaarufu na kuonekana, ubinafsi wako. Maombi na kufunga ndiyo yanaweza kupunguza fikra zako chafu, mawazo yako ya hovyo, ili kumpa Kristo nafasi. Hali hiyo ilimfanya Yohana ajawe na Kristo kiasi kwamba kila alichosema kilikuwa kinamuhusu Kristo. Huoni Yohana akijinena mwenyewe, kila anachosema full of Christ, full of Christ. Kama huna nidhamu ya kuomba na kufunga, Kristo lazima apungue, na wewe ndio utaonekana zaidi katika hiyo ndoa, na wewe ndio utaonekana zaidi kwenye maisha yako, na wewe ndio utaonekana zaidi kwenye ndoa yako. Ukisoma kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 35, Yesu alikwenda kwenye maombi, anaomba. Alipotoka kwenye maombi namna hii, wanafunzi wake wanakuja namwambia, Bwana, watu wote wanakutafuta, watu wote wanakutafuta. Kwa nini watu walikuwa wanamtafuta? Kwa sababu alipotoka kwenye maombi, yeye alikuwa amepungua namna hii. Uwezo wa baba yake ndio ukawa unaonekana. Watu walikuwa wanaiona hekima ya Mungu ndani ya Kristo, walikuwa wanaona mamlaka ya Mungu ndani ya Kristo, walikuwa wanauona uwezo wa Mungu ndani ya Kristo. Anamwambia, hey, watu wote wanakutafuta namna hii, watu wote wanakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu lijamaa limetoka kwenye maombi, limetoka kwenye maombi. Kwa hiyo yeye amepungua. Nataka nikwambie namna hii, ukikaa kwenye maombi ya kufunga, maombi kuomba na kufunga kwa uaminifu, mimi nakwambia wewe utapungua kiburi chako, wewe utapungua fikra zako, wewe Chuki yako, alafu Kristo anaongezeka namna hii. Mmeo akiangalia anatafuta hekima kwenye kinywa cha mke wake, anatafuta maarifa kwenye mawazo ya mke wake, anatafuta busara iko wapi kwenye kinywa cha mme wake. Kwa nini? Kwa sababu li mwanaume limejua kujiweka kwenye maombi ya kufunga na kuomba na kumwambia Bwana, nimejinyima chakula kwa sababu nataka mimi nisiongezeke. Kama nitakula kila siku, hapa nyumbani mimi ndio nitaonekana, lakini wewe utapungua, na mimi sitaki. Furaha ya ndoa yangu ni wewe uongezeke. Mke wangu akiniangalia akuone wewe kwenye maisha yangu. Mke wangu akiniangalia akuone wewe kwenye kinywa changu. Mimi nikimwangalia mke wangu, nimuone Yesu kwenye mawazo yake, kwenye maneno yake, kwenye fikra zake. Hapo ndio furaha yetu itakuwa kamilifu. Glory be to God. Kama wewe umezidi na kiburi chako kama mwanamke, mwanaume naye kazidi na kiburi chake, Yesu anakalia wapi sasa? Wewe umezidi kama mchungaji na kiburi chako, waumini na wao ndio wanataka masifa, wanataka kuonekana wao. Huyo Yesu ataonekana wapi kwenye hilo kanisa? Watoto wangu, Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, tupungue ili wewe uongezeke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati mfalme anawaambia kwamba niabuduni mimi, sanamu langu ili hapa liabuduni, vinginevyo tutakwenda kuwatumbukiza kwenye tanuru la moto. Unajua walitafakari wale watoto wakasema, mfalme hana budi kupungua ili Kristo aonekane. Sisi hatuna budi kupungua ili Yesu aonekane. Unajua walikubali wao kupungua, maanake walikubali kuteketezwa, walikubali kupotezwa, unajua, ili Yesu aonekane. Na waliposhikwa namna hii wakaingizwa kwenye tanuru la moto. Unajua kilichotokea ni nini? Mfalme anakuja, wala aliwaona watu wanne, lakini wale watu watatu hawakuwa na umaarufu wowote. Umaarufu ulikuwa kwa yule mtu wa nne. Mfalme anasema tuliwatupa watu watatu, inawezekanaje? Mbona tunawaona wanne na yule wanne, ni mfano wa mwana wa miungu, yule wanne ni mfano wa mwana, mbona walikuwa watatu? Unajua pale Shadrach, Meshach na Abednego, unajua walipungua namna hii, lakini Kristo aliongezeka namna hii. Kwa hiyo umaarufu haukwenda kwao, umaarufu ulikwenda kwa mtu wa nne. Nataka nikwambie mchana huo leo, mkaribishe mtu wa nne kwenye ndoa yako, mkaribishe mtu wa nne kwenye kanisa lako. Mume akiangalia namna hii asikuone wewe, amuone mtu wa nne akikupigania kwenye hiyo ndoa, amuone mtu wa nne akikutetea kwenye hilo kanisa. Mkaribishe mtu wa nne, mtu wa Mungu. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini wewe ukiongezeka, umaarufu utakuja kwenye kiburi chako. Yule mama anajua kuongea bwana, yule baba anajua kupiga baba, lakini mtu wa nne haonekani. Nataka niwaambie hivi watoto wangu, kwenye kanisa hili umaarufu ni wa mtu wa nne. Umaarufu sio wa mchungaji, umaarufu sio wa mzee wa kanisa, wala mtu yoyote kwenye mazingira yote tunayopita. Umaarufu umuendee mtu wa nne, yeye ndiye anastahili kupewa nafasi ya kuongezeka. Haleluya kwa mwana kondoo. Usiogope. Watu wanapotaka kukupunguza wewe kabisa, sema sawa, mimi sina budi kupungua. Utakapomkaribisha na kumpa
Nafasi mtu wa nne, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Pointi yangu ya pili na ya mwisho, unawezaje kujipunguza wewe na kumpa Yesu nafasi ya kuongezeka? Kujipunguza wewe na kumpa Yesu nafasi ya kuongezeka. Pointi ya pili ni namna unavyonena juu ya nafsi yako. Namna unavyonena juu ya nafsi yako. Namna unavyonena juu ya nafsi yako. Namna unavyonena juu ya nafsi
yako inaweza aidha ikakuongeza wewe na kumpunguza Yesu Kristo, au ikakupunguza wewe na kumfanya Kristo aongezeke. Yohana sura ya kwanza mstari wa 19, kama nilivyokuambia,
Wayahudi walituma watu kwa Yohana na makuhani walituma wakamuulize Yohana kwamba yeye ni nani. Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa 19. Yeye ni nani? Mstari wa 20, bila kusita Yohana alikiri kwamba yeye sio Kristo. Maana yake angetaka kujipanua namna hii, angeweza kusema mimi ni Kristo. Si hawa ni mambumbumbu? Angesema mimi ni Kristo. Unajua hata leo hii waumini hawasomi Biblia kiasi kwamba wanategemea huruma za watu wanaosimama huku mbele, wachungaji, wakiwapotosha haya, wasipowapotosha haya, kwa sababu wao hawasomi Biblia. Ndio kama hawa watu tu. Yaani unamuuliza Yohana, unategemea nini? Kama angekuwa mtu wa hovyo, si angesema mimi ndio Kristo? Alafu angeanza kumfuata. Someni Biblia watu wa Mungu, msidanganywe. Kama anavyosema Beni hapa, thank God kwamba Mungu amewapa mtu genuine. Mngekuwa na mtu muongo ingekuwa namna gani? Namna gani? Kwa hiyo Yohana akakataa, akasema bila kusita, alikiri kwamba yeye sio Kristo. Wakamuuliza, je, wewe ni Eliya? Akasema mimi sio Eliya. Je, wewe ni nabii yule? Akasema mimi sio nabii. Wakamuuliza, basi unajisemeaje wewe juu ya nafsi yako? Unajua, angeweza kusema kama siku hizi tunavyosema, mimi ni nabii likubwa Tanzania, hakuna mwingine. Mimi nilikatapila likubwa, angeweza kusema hivyo. Mimi sijui nilidubwana gani, angeweza kusema namna hiyo, majina yale makubwa makubwa angeweza, maana watu si wanakuja wenyewe. Lakini Yohana, nampenda huyu baba sana, atabaki kuwa role model wangu kwa unyenyekevu. Akasema mimi ni sauti, wala sio mtu. Wala sio mtu. Mimi sio sijui bulldozer sijui nini. Mimi ni sauti tu ya mtu aliaye nyikani. Maana yake mimi sio huyo mtu mwenyewe. Mimi ni sauti tu. Mnachotakiwa ni kumfuata mtu mwenyewe, yuko nyikani, mwenyewe yuko nyikani. Mimi ni sauti yake tu, lakini sio mwenyewe, yuko mwenyewe. Glory be to God. Wachungaji wangapi leo wanataka watuaminishe kwamba wao ndio yule mtu? Wao ndio yule mtu. Sema Mungu wa baba, Mungu wa Mungu. Kwani wewe una Mungu gani tofauti na sisi bwana? Wewe una Mungu gani tofauti na sisi? Niwaulize waumini wangu, hivi nyinyi mna Mungu tofauti na aliye ndani yangu? Una sababu gani ya kusema Mungu wa Undole? Mungu tunayemtaja ni wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ninayemwabudu ndio Mungu aliyo ndani yenu. Hamna tofauti yoyote, hamna tofauti yoyote. Hamna tofauti yoyote. Yaani watumishi tunataka tuwaaminishe watu kwamba ninachofanya mimi wewe huwezi kufanya. Haipo hiyo, hakuna. Ninachofanya mimi wewe unaweza kufanya. Ndio maana Yesu alisema haya ninayoyafanya mimi ninyi mnaweza kufanya zaidi ya haya, kwa sababu Baba yangu ndio baba yenu. Lakini leo tunataka kuaminisha watu kwamba anayetoa pepo ni mchungaji peke yake, anayeponya watu ni mchungaji. Hakuna hiyo. Mungu aliye ndani yangu ndio aliye ndani yenu. Unaweza kuponya wagonjwa, unaweza kutoa pepo, unaweza kufanya chochote, na bado mimi heshima yangu kama mtumishi iko pale pale, haiondolewi na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna kanisa fulani mchungaji, waumini wake walianza kukua, wakawa wanapita mtaani wanawafungua watu. Mchungaji akawaweka kikao, nani kawapa ruhusa ya kutoa watu mapepo? Come on. Wewe mchungaji ndio wa kuwapa ruhusa watu kwenda kufungua watu mapepo? Mbona unataka kujipa nafasi ya Mungu? Sasa nataka niwaambie hivyo watoto wangu, Mungu kama akakupa hiyo karama, ombea watu, fungua mapepo, ombea wagonjwa, hubiri injili zaidi ya mimi baba yako hapa. Fanya zaidi kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine wachungaji wanaogopa kwa sababu nyinyi watoto nao mnakosaga adabu. Sasa ukishapana vile mabega yanakuwa namna hii. Sasa wewe umefundishwa na mchungaji wako, sasa ndio unataka kumdharau hata huyo aliyokulea. Ndio maana wachungaji wanakanyaga namna hii, japo sio sawa. Tunasema hapa ni nini? Mungu akikupa hiyo, pungua, mtu wa Mungu, pungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Glory be to God. Kwa hiyo Yohana akasema mimi ni sauti.
Sauti tu ya mtu aliyaye nyikani, sio mtu mwenyewe. Unyenyekevu wa hali ya juu. Kama wewe sio Kristo, kama wewe sio Eliya, sio nabii yule, wewe ni nani basi wewe? Yohana anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Mstari ule wa 26 anawaambia, Yohana akawajibu akisema, mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama mtu msiyemjua ninyi. Mstari wa 27 anawaeleza, Yohana anaeleza jinsi ambavyo hafai hata kufungua kamba za huyo mtu ambaye yuko nyikani. Yeye ni sauti, lakini jinsi ambavyo amejireduce. Unajua watumwa ndio walikuwa wanafungua kamba bwana zao enzi hizo. Umerudi umekaa, anakufungua pale. Sasa Yohana ananyenyekea kiasi kwamba anajiona hafai hata kuwa mtumwa, hata yani yuko chini ya mtumwa, kama kiwango cha mtumwa, yeye yuko chini ya mtumwa, ni zaidi ya mtumwa. Anasema si stahili hata kufungua gidamu za viatu, kamba za viatu vyake. Jinsi ambavyo mimi natakiwa nipungue. Hivi unaweza kufikiria hicho kitu? Jinsi ambavyo mimi kama mchungaji natakiwa nipungue mbele ya Yesu, si stahili hata kufungua ila. Ukielewa mambo haya, mimi nakwambia kiburi chako kitayeyuka kwenye ndoa yako na kila mahali. Ndio maana wimbo huu utabaki kuwa bora, walioimba Tumaini, kwaya moja ya Anglican kule Arusha. Ni uonapo msalaba aliyofia Mwokozi, anasa na kiburi changu na vidharau na kuviacha. Ni uonapo msalaba aliyefia Mwokozi, anasa na kiburi changu nina vidharau na kuviacha. Sababu ya kushangilia kweli mimi sioni, ila msalaba wako, e Mwokozi wangu. Penye msalaba wako nitatafakari, kwenye msalaba wako kwenye msalaba. Kiburi na anasa na kiburi changu tupa huko, tupa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wakawa na shauku juu ya Yesu kuliko Yohana, kwa sababu Yohana alimtengenezea Yesu mazingira ya kuongezeka namna hii, akajitengenezea yeye mazingira ya kupungua. Na ndio maana Yesu anasema maneno yale yale kwenye Mathayo sura ya 23 mstari wa 8 mpaka wa 10. Haya ni maneno muhimu sana, maneno muhimu sana. Mathayo 23 8 mpaka 10 anasema, napokwenda karibu na mwisho, msiitwe rabi. Msiitwe rabi, msimuite mtu baba duniani. Kwanza ameanza msimuite rabi, msiitwe rabi, manake mwalimu, kwa sababu mwalimu wenu ni mmoja tu. Alafu anasema msimuite mtu baba duniani, kwa sababu baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Msiitwe viongozi, kwa sababu kiongozi wenu ni mmoja tu ambaye ni Kristo. Maana yake nini? Maana yake anataka sisi tupungue, yeye aongezeke. Ndio simple meaning. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachomaanisha Yesu hapa au mkazo wake ni kwamba sisi tupungue ili kumpa yeye nafasi ya kuongezeka. Kwa sababu gani? Haya majina haya makubwa makubwa, baba, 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 yanakufanya ufike mahali usimuone Mungu tena kama baba. Muite mtu baba, lakini jua kwamba unajua tunaposema baba, baba ni source, maana yake baba ni chanzo, ni asili ya uhai wetu, uzima wetu, tabia zetu. Ndio maana Yesu anawaambia ninyi ni baba yenu Ibilisi, maana yake tabia zenu chanzo chake ni kwa shetani. Unapokuwa baba kwenye familia, wewe ni chanzo cha tabia nzuri, wewe ni chanzo cha busara, wewe ni chanzo cha kila kitu. You are the father of that place. Mimi kama baba kwenye kanisa hapa ni chanzo cha everything. Nikiwa muovu mimi, ninyi hamponi, na nikiwa mwema ninyi, hata ungekuwa muovu namna gani, utakuja tu kufata source. Kwa hiyo Yesu anasema msimuite mtu baba duniani. Na angalia wote ambao wanapenda sana kuitwa baba, wanapenda sana Baba. Hawawapi watu nafasi ya kumuona Mungu kama baba. Wanataka watu waishie pale pale tu. Ukimwambia baba leo nasafiri, naenda wapi? Sijui naenda Arusha, namwambia hakuna kusafiri leo. Hakuna, Mungu kasema. Kwa hiyo baba siwezi kusafiri. Sijui baba nataka kufanya nini? Hafanyi kitu isipokuwa baba. Kwa hiyo Mungu haonekani tena kama baba. Yesu ndo anapiga hiyo vitu. Maana yake yeye hataonekana. Atakayeonekana ni, anasema msimuite mtu baba duniani. Ndio maana Wayahudi walimuita sana Ibrahim baba. Wakasema tunaye baba Ibrahim, tunaye baba Ibrahim. Yesu akataka kuwaonyesha kwamba mimi Yesu au yeye Yesu ni zaidi ya Ibrahim. Maanake yeye ni baba kuliko Ibrahim. Hata Ibrahim anamuita Yesu baba, kwa sababu walikuwa wanamuita Ibrahim baba mpaka wakapotoka wakamuona Yesu kama mwana wa seremala tu. Maanake wakapoteza focus. Akawaambia namna hii kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 58, anawaambia kwamba amin amin nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, mimi niko, mimi niko. Maana yake kama mnamuita baba Ibrahim, jueni kwamba yuko baba zaidi ya Ibrahim, na mimi ndiyo baba yenu. Lakini wao walikuwa hawaelewi. Yesu anachopangua ni nini? Anataka Ibrahim apungue namna hii, yeye aongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake naambia mimi ni mkubwa kuliko Ibrahim. Inakuwaje mnamuita Ibrahim baba halafu mimi hamnitambui kama baba? Ibrahim sio source, sio chanzo cha uhai wenu, lakini mimi Yesu ni chanzo cha uhai wenu, kwa sababu baba ni chanzo. Anasema msimuite mtu rabi, manake mwalimu. Kama kuna mtu ameshika nafasi ya kukufundisha wewe kuliko Roho Mtakatifu, basi umepotoka. Umepotoka. Kwa sababu mchungaji wako anaweza kukufundisha, lakini hana uwezo wa kukufanya utekeleze kile anachokufundisha. Ndio maana naweza kukufundisha utoaji hapa na bado usitoe, kwa sababu mimi sina uwezo wa kukufanya utekeleze kile ninachokufundisha. Sina. Yaani nikishasema uwezo wangu unaishia hapo. Lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukufundisha kupitia mchungaji au njia nyingine yoyote, alafu akakupa na uwezo wa kutekeleza au kuishi kile alichokufundisha. Ndio maana yeye ni mwalimu mkubwa kuliko mwalimu mwingine yoyote hapa duniani. Ukijua hivyo, huwezi kupeleka utukufu kwa mchungaji wako, huwezi kupeleka utukufu kwa mwalimu mwingine yoyote. Utamwambia Baba, nakushukuru kwa sababu umempa mchungaji wetu neema ya kueleza vitu ambavyo vinaeleweka. Tunampa heshima Roho Mtakatifu aliye ndani ya mchungaji wetu. Oh, kwa kufanya hivyo sisi tunapungua, lakini tunamuongeza Yesu, anaongezeka. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msimuite mtu kiongozi, kwa sababu kiongozi wetu ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Kama kuna mtu anatawala maisha yako zaidi ya Yesu, ndio anayekuongoza. Usije kanisani, uji. Usiende sijui kutoa sadaka, utoi. Sijui usimwabudu Mungu, hufanyi hivyo. Yaani huyo anakuongoza zaidi ya Yesu Kristo. Uko nje ya reli, uko nje ya reli. Mwambie Bwana, una nafasi yako kwangu, lakini huwezi kunizuia kwenda kumwabudu Mungu aliye hai. Una nafasi yako kwangu, huwezi kunizuia kumtolea Mungu aliye hai. Kuna dada mmoja alikuwa anasema, mimi sasa kule kanisani kuna changizo la ujenzi, lakini mme wangu akisikia ninachotoa, yani sijui itakuwa, yani anahangaika kabisa kwa sababu mme wake hajafunguka kwenye swala la utoaji. Kwa hiyo akitoa milioni 1 kwenye ujenzi, mme atapiga kelele kwamba unapeleka wapi hiyo. Kwa hiyo anahangaika. Huyu kiongozi wake ni mwanaume, lakini sio Mungu aliye hai. When it comes kwenye masuala ya kumwabudu Mungu aliye hai, mume atakufa kivyake, atakwenda na maisha yake. Wewe utakufa kivyako, utakwenda kwenye maisha yako. Kuna sadaka zingine mke wangu anatoaga hata mimi sijui. Sijui. Umeona? Anakuja kuniambia baadaye tu kwamba niliona hiki na hiki nikamtolea Mungu sadaka. Naambia fine, kwa sababu ni maisha yako na mimi nina ya kwangu. Umeona? Wewe na wewe unatakiwa upambane na mraba wako. Pambana na mraba wako. Nataka kwenda kulala kanisani, namwambia fine, nenda. Mimi sitaondoka na wewe. Tafuta ya kwako ya kimbingu, tafuta. Mimi nipungue, yeye aongezeke. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Watoto wangu, tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Roho Mtakatifu atupe hiyo shauku, maombi yetu na kilio chetu. Wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama kijana, wewe kama mtoto, wewe kama mchungaji, hebu lia na kumwambia Roho Mtakatifu, nipe neema ya mimi kupungua. Sitaki mimi niongezeke kwa namna yoyote. Nachofikiri, nachoongea, nataka wewe uongezeke namna hii, ili watu waitafute hekima kwenye kinywa changu, watu watafute maarifa yako kwenye kinywa changu, watu watafute upole wako na wema wako kwenye maisha yangu. Mimi nipungue Bwana, sitaki mimi nionekane, lakini nataka wewe uongezeke. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimeshasimama kwa miguu yangu. Wanakwaya mngekuwa mmeshafika hapa na kutupa huo wimbo, ndio uongezeke Yesu, oh, uongezeke sana, mimi nipungue. Hebu lia, ingia ndani ya moyo wako, tazama kiburi chako, tazama jeuri yako, tazama tabia yako, inampa nafasi kiasi gani Yesu kuongezeka. Mwambie Roho Mtakatifu, bomoa, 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 bomoa. Ninahitaji mimi kupungua na wewe kuongezeka. Maisha yako yamekuwa maisha yasiyo na utukufu wa Mungu kwa sababu wewe umechukua nafasi na Yesu haonekani. Kanisa limekuwa halina utukufu wa Mungu kwa sababu aidha watumishi wameonekana zaidi kuliko Yesu Kristo, dhehebu limeonekana zaidi kuliko Yesu Kristo. Leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunabomoa kila kitu ambacho kinamnyima Yesu nafasi. Ni jukumu lako wewe mwenyewe kubomoa. Jesus. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu kwa Bwana, mwabudu Mungu kwa unyenyekevu kabisa.
Wewe uongezeke, mimi nipungue.
Yes.
Wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke. Mwambie
Ya viburi vyetu, kwa sababu ya uchafu wetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Oh, Yesu, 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 tunatubu Bwana, tunaomba neema zako Baba, pale ambapo mimi kama mchungaji nimeongezeka nikakunyima wewe nafasi, ni pale ambapo Baba nimeongezeka kwenye ndoa yangu, wewe nikakunyima nafasi, pale ambapo nimeongezeka kwenye maisha yangu nikakunyima nafasi. Yesu, tunaomba rehema ya Bwana, tunaomba huruma ya Bwana. Baba, tupe neema ya kupungua, tupe neema ya kupungua Bwana, namna tunavyowaza, namna tunavyoongea, namna tunavyotenda. Oh, tupe neema Bwana ya kukupa wewe nafasi ya kuongezeka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuone utukufu wako Bwana, tuone uwezo wako Bwana, tuone neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo.
Endelea, endelea,